Wakati mimi nateuliwa kuwa naibu waziri wa Wizara ya Kilimo mwezi wa 7 mwaka 2019, tuliingia wakati huo tuko kwenye msimu wa 2018-19 mavuno, wakulima wanapamba, pamba haina soko, na watu walikopwa sana wakati ule, wengine malipo yao yalichukua miaka miwili. Na mwaka jana Rais Samia akatoa fedha bilioni 100 kwa ajili ya kuondoa tatizo lililoko kwenye sekta ya pamba. Sasa serikali inachukua hatua gani? Jambo la msingi kwenye sekta ya pamba, na mimi nataka niwe mkweli, na ndugu yangu Mpina amesema hapa, yale mengine tunayaacha, lakini kilichotuleta hapa ni maendeleo ya wananchi. Shida ya kwanza ya sekta ya pamba ni siasa ambayo imegeuzwa kuwa ndio mtaji wa sisi wanasiasa. Ndio tatizo la kwanza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameomba kurudishwa kitalu cha Mwabusalu, lakini kitalu cha Mwabusalu kilifutwa kwa sababu gani? Wakati utaratibu wa kuzalisha pamba unataka kitalu cha mbegu kisichanganywe na mazao mengine. Wataalamu wanatuambia jamani, msipande mahindi ndani ya zao la pamba. Tukija sisi wanasiasa, kwa sababu tunataka kura, tunakwambia nani huyu anakudanganya? Nyinyi pandeni tu, panda pamba, panda na nini na mahindi. Matokeo yake serikali ikaamua kufuta kitalu cha mbegu katika jimbo la Kisesa na kata ya Mwabusalu. Walifuta. Yule pale Mpina anakumbuka, alinifata zaidi ya mara mbili mara tatu, na aliandika barua akiomba kitalu kirudi. Sasa leo tena mmeomba kitalu kirudi. Kule kwetu Tabora tukiwa na jambo kama hivi, huwa tunakutana chini ya mti, tunachemba ngoko, tunaangalia njia, tunakubaliana. Sasa mimi nitakirudisha kitalu tukikubaliana jambo wote hapa, na madiwani wako hapa na mheshimiwa mbunge yupo. Tukikubaliana tutaheshimu utaalamu, kwa sababu kitalu cha mbegu kikiwa Meatu Mwabusalu, maana yake mbegu inayozalishwa Meatu inatumika Tanzania nzima. Sasa tusipofata utaratibu, maana yake tutahamisha magonjwa kutoka eneo moja kupeleka eneo jingine. Sasa hapa tukubaliane na wote, tunyoshe mkono kwamba tukirudisha kitalu Mwabusalu hatutaruhusu mkulima anayelima kitalu cha mbegu kupanda mahindi ndani ya shamba la pamba la mbegu. Tunyoshe mkono kama tunakubaliana. Mimi kesho nakirudisha kitalu hapa. Kwa hiyo wale wanaokubaliana na mimi tunyoshe mkono. Msiponyosha mkono maana yake hatujakubaliana. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Hilo ni jambo la ngapi? La kwanza.